Hii ni operation show na midomo.
Kuna mtu unamtafuta nini hapo?
Operation show na midomo imeanzia kikeni na kwenda kiumeni. Ni hivi tu. Ni hivi tu baba. Ni hivi tu.
Furaha iliyoje siku ya leo. Hakika tumeona ni kiwango kingine kabisa, tumeonyesha timu yetu katika misimu yote iliyopita nyuma.
Tumefanya usajili mkubwa sana. Tumefanya usajili mkubwa sana na tumesajili vizuri kweli kweli. Tulikuwa inatuumiza sisi kama viongozi wa Young Africans kuanzia level ya rais wetu. Imeumiza sana kichwa rais wetu wa Young Africans Engineer Hersi Said. Kila mwaka Young Africans upande wa wanawake tunakuwa wanyonge kwa hawa panyarodi. Yaani kila anauma sana kichwa. Lakini Mwenyezi Mungu akatuambia kwenda na subra, tukafanya usajili mzuri na timu tukaiandaa kwa muda mrefu, timu imara. Yaani hii mechi ingeweza kucheza siku tatu, tungeweza ku maintain fitness yetu. Watu wako fiti kweli kweli. Watu wako nondo vibaya mno.
Vibaya mno.
Na goli lenyewe mwana goli lilikuwa la bahati bahati tu lile. Pap pap ndo akafunga na wao. Lakini tuliweza kuwakamata na kuwa contain kwa muda wote. Walifanya sabu zao za mihemko hapa. Wakadanganyana kwamba waingize hawa si watu gani gani. Sisi kama Yanga tunaona wale waliotoka walikuwa wazuri kuliko wao waliokuja.
Wakajikuta anamaliza sababu kwa wakati mmoja.
Zote si paniki. Unajua hawa wamezoea kutu. Kwa hiyo akajua na leo tena. Kafanya sababu yao ya kupaniki, watu watano wote wakaweta uwanjani. Alafu tukamwambia njooni njooni na nyie. Yaani tulimwambia Mgosi ingia hata yeye angeweza kuingia. Sisi tulikuwa tuko tayari kwa vita ya leo. Yaani mimi nilimwambia yeye na ikiwezekana Jumamosi tusije.
Tuache.
Akashachukua kombe sisi. Kila mwana Yanga leo ana raha kwa matokeo haya wallahi.
Kocha
Raha kweli kweli yani.
kabisa. Kocha amerudi kivingine. Tumekuwa na historia wanasema kwamba hivi, lakini kocha mwenye kismati ambaye hajawahi kukosa ni kocha ambaye ana historia ya kuwapiga Simba.
Edna Lema Mourinho. Wanakuja, wanakuja baba. Ulindwe.
Mtafutie walinzi hapa, naondokaje? Hii una akili kweli?
Kwani wao hawaogopi?
Twende kazini, kesho hamna kazi na hamna mazoezi.
Kesho mna kazi? Hamna mazoezi?
Naomba ALLY Kamwe, wewe ni msemaji wa Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yanga na watu wengi matajiri. Mimi hapa naondokaje?
Au sijali.
Natafuta walinzi.
Kwanza mimi kwa kazi nzuri uliyoifanya Edna Lema.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Kimaliza unipe. Ndio hizi zinakutosha kocha.
Tutaongeza nyingine.
Sawa, nashukuru.
Kazi nzuri uliyoifanya leo. Anaongeza kiongozi nyingine. Umetuheshimisha leo. Bwana, kila mwana Yanga.
Wewe usihesabu.
Usihesabu kibunda, toa kibunda chote.
Kata, kata usihesabu.
Kibunda kingine iko hapo.
Tumesema sisi kesho hamna kazi.
Sawa. ALLY Kamwe, naomba nitafutie walinzi.
Walinzi utapata.
Sasa mimi siwezi kutoka watu wengi hapa. Mimi kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ni kitu kizuri kwenye karia yangu mimi. Mara ya mwisho Simba anafungwa kocha nilikuwa mimi. Na leo tena nimekuja mechi yangu ya kwanza baada ya kuahidiwa tena Yanga nimewafunga Simba. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kinanijenga kwenye karia yangu kuendelea kujiamini na kufanya kitu kizuri zaidi. Kwanza nishukuru wachezaji kwa hicho ambacho wamekitoa kuhakikisha kwamba timu inashinda, wametetea nembo ya klabu. Haikuwa mechi rahisi. Ni mechi ambayo huwezi kuzungumzia sana performance ya wachezaji mmoja mmoja kwa sababu tuko katika ujenzi wa timu, tuko katika kuimarisha wachezaji, kutengeneza timu ambayo ni imara kwa ajili ya kuelekea kwenye ligi msimu ujao. Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze wachezaji wangu, niwapongeze benchi la ufundi kwa hicho ambacho wamekifanya kama timu. Niupongeze pia uongozi, tumekuwa na support kubwa kutoka kwa rais wetu Engineer Hersi, makamu wa rais Arafati, viongozi, msemaji wetu ALLY Kamwe. Na jana alinipa moyo kwa sababu aliniposti akaniambia kwamba mashabiki wengi wa Yanga atakuja kiwanjani, na nikamwambia kwamba mwenyekiti, kesho utahojiwa kwa niaba yangu, lakini sijajua mpaka sasa hivi kama ameshafanya mahojiano au vipi, kwa sababu niliamini leo naenda kuwapa furaha mashabiki wa Yanga. Nashukuru Mungu kwa support ambayo ametupa. Hapa tulipoanza ni mwanzo, nafikiri kuna mengi mazuri yanakuja, cha muhimu tuendelee kushikamana.
Wakati wanafanya zile hesabu tano, maana si walidanganyana kwamba waanzishe labda wasiojua walete watu wao ambao waliwahifadhi, sijui kibali wanaenda kutoa hapa kama kuja nao watano.
Wamekuja papo wakaingia uwanjani.
Yaani mimi nilivyoona ile wachezaji watano wanaingia, mimi nikasema Mungu, nilikuwa nawataka hao ambao wanaingia. Yaani kwamba ili nikiwafunga wasiseme kwamba wachezaji wetu hawakuwepo.
Waje na nguo zao zote za kabatini.
Kwa maana leo mimi nimefunga timu mbili, timu ya Waswahili na timu ya Wazungu.
Kikosi cha kwanza, kikosi cha pili.
Yaani ndio hicho ambacho kwa nakitaka mimi. Yaani kwamba nimefunga timu mbili kwa wakati mmoja ndio furaha yangu, maana hakuna sababu.
Bwana ukimaliza.
Kuelekea finali tunaenda kukutana na JKT mchezo, na kiwango cha leo kilikuwa ni kizuri sana. Maandalizi yakoje kuelekea kwenye finali ya siku ya Jumamosi tarehe 5?
Kwanza mechi ya leo imemalizika. Tunaiacha kama ilivyo, tunaenda kiwanjani, kiwanja cha mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ijayo ya finali. Na mimi itakuwa ni finali nyingine nzuri na kipimo kizuri kwetu sisi kwa sababu JKT ni timu bora pia, ina wachezaji wengi wazuri na waheshimu, ni washakuwa mabingwa wa Tanzania. Nimeona leo wanacheza vizuri na mimi itakuwa ni finali bora ambayo watu watashuhudia hiyo siku ya Jumamosi.
Siku ya leo imekuwa ni historia kwako. Umekuwa kocha kwa mara ya kwanza, timu imeingia kwa mara ya kwanza katika msimu wa 2024 2025 na kushinda. Tunaenda sasa katika finali. Tunakaribia na katika ligi.
Umejiandaje? Neno moja tu kwa wananchi.
Tumejiandaa vizuri, tunaendelea kujenga timu, tunaendelea kujiandaa huku tunajenga timu. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki waendelee kutusapoti tunapoanza ligi mpaka mwisho wa ligi, kwa sababu wao ni kama wachezaji wa 12. Bila wao sisi hatuwezi kufanya vizuri. Wasituache kama ambavyo wanasupport timu wanaume, basi na huku waje kutusapoti.
Sawa. Asante sana.
Na kabla sijasahau, ushindi huu ni maalum kwa familia yangu ya Mzee Kimatare Lema, kwa sababu bado niko kwenye majonzi ya kumpoteza babangu. Kwa hiyo ushindi huu ni kwenda kutoa faraja kwao kama familia, nawapenda sana.